Tanzania. Mo Tanzania.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha. What up, what up, what up, what up, what up?
Udabu yapo. Yapo.
Imeisha hiyo.
Yapo.
E bwana niko na Joe Master.
Eh bwana.
Hii ni Hivi ni Kweli. Tunadhaminiwa na Airtel Super 4G. Tumia Airtel we mjanja ili upate yale mabando ya kutosha kwa bei rahisi sana. Airtel the smartphone network. Sema nini? Acha kuvaa vaa hizi bwana.
Vipi? Suruali za vitambaa?
Hii unavaa suruali za vitambaa za nini?
Haifike mahali watu wawe ma gentlemen.
Ifike
Sio mimi sio bisho kama nyinyi. Yaani hilo swala unajua ulijua.
sawa. Basi kuna zile afu zenyewe. Ifike mahali nenda Joburg Classic pale wakupe nguo, waambie Mo Town Sanya akasema.
Ah, yo bage. Unaitwaje hao?
Wewe unajua ni nani?
Unaitwaje hao?
Nilikwambiaga nani?
Abi Shoes. Abi Shoes eh? Eh.
Fati Abdi Shoes.
Hapa yo bag, hapa Abi Shoes.
Sasa tumemaliza.
Ifike mahali watu waondoke.
Twende. Tunaanzia wapi?
Mbona watoto fulani hao.
Ongea nao.
Mambo. Mambo mpenzi. Nakupenda. Ninakupenda. I get it.
Mo Tanzania. Mo Tanzania.
Mambo vipi lakini?
Ah, shwari bwana.
Uko poa kabisa. Wewe unaitwa nani?
Niko poa. Naitwa Yohana Emmanuel Lufunganya.
Yohana. Yohana Emmanuel Rufunganya.
Mwenyeji wa Bariadi.
Yohana moja inasemaje?
Mmoja ninasema kwamba bana, kwa sasa hivi maisha bana haya yameshakuwa ni magumu sana. Wananipata kwa njia ambako kama hata
Maskani yako ni wapi labda?
Yohana.
maskani yangu mimi ninakaa hapa, ninakaa Kigogo.
Yohana. Yohana. Inakuwaje wangu? Fresh wangu.
Shwari.
Kitambo unajua wangu. Bariadi wangu. Si ndio wangu?
Bariadi ndio.
Eh, wangu. Unikumbuki wangu.
Sikukumbuki mwanangu.
Ah, shawana wangu.
Natoka Bariadi.
Inakuwaje wangu?
Shwari wala.
Kitambo wangu.
Kitambo sana bana.
Fresh lakini eti.
Shwari rafiki yangu.
Yeah, vipi naniliwa akina Monica wangu?
Kina Monica kama kawaida wapo kule bana.
Fresh wangu.
Shwari kabisa.
Yeah. Unajua wangu nimekumbuka na nimekuona nalekuwa pale sana wangu. Nakakuona. Nakakukumbuka nakasema, ye, Yohana mmoja wangu.
Ukajua yule ndio mwanangu.
Nikasema ndio mwanangu kabisa wangu yani.
Hiyo haina neno mwanangu.
Ni maisha nipo hapa wangu. Mwana Manyara pale.
Mwana Manyara.
Mwana Manyara popa popa pale.
Sehemu Mwananyamala pale.
Nyamala.
Aha. Niko najishughulisha wangu na uzauza vocha wangu pale. Mitumba mitumba pale wangu. Na najishughulisha sasa hivi niko naenda hapo wangu. Hapo wapi? Hapa wapi Upanga mara moja pale.
Hapa Upanga.
Pale fire.
Pale una mishe gani labda na mimi unaweza ukaniunganisha na mimi nikapata angalau walau kula kidogo na mimi.
Wangu. Basi fanya hivi wangu, nipe namba yako eti.
Namba yangu. Mimi kwa saizi rafiki yangu sina simu, simu nishapoteza.
Kweli.
Kwa saizi sina simu.
Sasa hivi nakaa wangu.
Sasa hivi rafiki yangu nakaa Kigogo pale.
Kigogo.
Kigogo Luanga pale.
Niko Mwana Manyara pale. Kazi fanya hivi. Twende hivi.
Twende hivi.
Twende wangu.
Baridi mwanangu.
Twende wangu au sio? Achana na mama hiki yako huwezi kusaidia chochote wangu.
Poa mwanangu. Sio bana.
Twenzetu wangu.
Nana.
Twende.
Twende.
Poa bwana.
Hapa wangu.
Haina noma bro.
Si fresh wangu.
Hapa.
Poa wangu. Kwa hiyo wangu.
Ashabebwa mtu hapo.
Mo Tanzania. Mo Tanzania.
Je, kumcheki mwanafu kamwambia mwanangu leo na mtoko mwanangu, niazime hata njumu nini, niazime kiatu fulani hivi, niazime nguo fulani. Haijatokea hiyo?
Hapana, haijaitokea, haijaitokea.
Unataka kunificha wewe.
Sure, haijaitokea.
Kweli? Haijatokea ni kwamba mwanao ile kwamba nini na mitikasi fulani.
Kweli, haijaitokea.
Ila wana washawahi kwako.
Yeah. Washawa.
Unawafanyaje wakija?
Ni maisha, unajua ni kusaidiana. Kwa sababu sio kama mimi ninacho, yeye hana, lazima umsaidie mwanao. Kwa sababu ni mwanao, yeye mwenyewe kuna vitu ambavyo anakusolve.
Kwa hiyo sio kila kitu ambacho utakuwa nacho yeye atakuwa na yeye anacho.
Oh. Ukimkatalia, ushai kumkatalia labda mwana afu ikatokea nini?
Sasa sijai kumkatalia, ila sometime ukiwakatalia wana unajua mwenyewe unajiwekea wakati mgumu. Kuna muda tu itakwama. Na ukikwama unajua kabisa maisha yenyewe ndo haya haya.
Na wana watakukataa afu inakuwa ukavu.
Kwa hiyo na wana watakukataa na hapo itakuwa kweli.
Kabisa. Kwa hiyo the issue ni kwamba inabidi tusaidiane.
Inabidi tusaidiane, ni kweli kabisa.
Ehe.
Kwa hiyo
Waambie kupitia Wasafi TV washikaji.
Nakuaje mwana?
kama kawaida.
No.
Kweli
Sana.
Nini?
sana kabisa.
Unataka nini? Unataka kuongea na mimi au?
Wanikumbuka mwanangu? Wanifahamu? Wanifahamu?
Taongea bwana.
Au unataka kuongea naye? Ongea naye basi.
Nataka niongee naye mara moja.
Ongea, hebu msikilize.
Nakuaje?
Kama kawaida kweli.
Kiatu cha nani mwanangu? Kiatu mwanangu cha nani?
Nimenunua.
Eh?
Nimenunua.
Mbona kama hiki kiatu changu mwanangu?
Nimenunua Jumapili. Nimenunua Jimkana.
Kwa nani mwanangu?
Anasemaje?
Kwa nani?
Anasema kwamba nimenunua kiatu cha nani, ananiuliza.
Ah, wewe usiingilie, wewe si una mahojiano bro. Wewe si unahoji. Wewe unaongea na
Sasa mimi si ndo nimemsimamisha hapa naongea naye sasa wewe unanikazia kama nani?
bro nikaushie.
Yaani wewe unanikazia kama nani?
Sasa
Wewe unanikazia kama nani?
Wewe unasemaje kwanza?
kwani unasemaje bro? Kwani unasemaje?
Hamna, yani wewe unasema ana unazungumzia kuhusu nini? Yani kwamba twende mimi niliponunua.
Kiatu cha kwangu. Twenzetu.
Tuondoke.
Kiatu cha kwangu hiki.
Wapi kwani umenunua? Mimi nimenunua Jimkana.
Wapi?
Kiatu cha kwako kivipi?
Jimkana pale.
Jimkana kakuuzia nani?
Wewe twende, usitake kumjua alonizia, twende utamkuta. Hapo kesi ndio itaisha.
Twenzetu. Tunashuti wapi? Mwacheni kiatu changu bro. Mnashuti nini? Kwani kama mimi nanihusu mimi kushuti kwenu?
Twende, wewe una panic nini?
Sasa kama ni wewe mtajua
Ujinga bwana.
Semaje bwana?
mnachokijua, mimi najua ni kiatu changu.
Anaongelea kuhusu kiatu.
Kwa hiyo nikaushieni na maisha yangu.
Kwa hiyo anasema kiatu kama labda yeye.
Bro.
Wewe kiatu unasemaje kwani?
Kiatu changu nakitaka.
Cha kwako? Twende mimi niliponunua.
Ah, mimi sitaki kwenda uliponunua.
Basi kitu hicho hakiwezekani. Ni hapo twende.
Akiwezekani kivipi? Tuende twenzetu na makamera na makamera yenu ya Wasafi haya.
Twende au sio? Twenzetu. Wewe utajua mwenyewe, twende.
Kwani wewe basi wewe unaongeaje?
Wewe ndo unaongea. Mimi si nimekwambia twende.
Wewe unataka nini kwani? Twenzetu.
Ah, sikakwambia tuende hapo uliposema umeibiwa kiatu.
Twenzetu kama vipi?
Wewe kiatu chako kimeibiwa lini?
Twende.
Ngoja.
Nini?
Semaje?
Ngoja, tulia. Wewe kiatu umeibiwa lini?
Sio cha kwake.
Mimi juzi kiatu kinachata hizi hapa.
Kiatu kipo kimoja. Kipo kimoja kiatu.
Kiatu hiki kinachata hizi hapa.
Unajua kachola nani hichi?
Hiki ah wewe.
Nipige simu sasa hivi.
Piga, piga,
Piga.
Ngoja kwanza.
piga. He.
Tulia, usilete mambo mengi.
He.
Tulia.
Huyu nampigia hapa.
He. Bro.
Ngoja. Cha kwangu mimi na wenyewe na mwenyewe ndo
Ha.
Pigia,
Ah, wewe
nimechola hichi kiatu.
Pigia.
Haya maneno nimechola nikiwa home.
bro, mimi unijui bro. Bro, hujui nilipotokea mimi.
Wewe vipi wewe? Wewe unajua mimi nilipotokea?
Wewe unajua ah, basi.
Usitake nikujue wewe nani wewe.
Wewe tulia.
Wewe, kwani nini bro?
Tulia.
Angekuwa cha kwake angempigia.
Tulia basi, si ameshasema nampigia.
Ah, usininyoshe mkono kivo.
Shida nini? Wewe nini? Wewe umekuja unajiamini na confidence zote.
Eti.
Najiamini.
Tulia sasa.
Hii
Wewe si shida umesema machata. Twende.
chata za kwangu bro.
Ngoja.
Kiatu cha kwangu, chata za kwangu.
Tulia.
Hii ananichukulia baridi.
Tulia.
Anapigia hapa.
Tulia.
Ananichukulia baridi.
Weka loud.
Kiatu kimoja.
Halo mama. Halo. Halo. Mama.
Hamna haja kuweka loud.
So unakumbuka kile kiatu changu hapo nilichokinunua nikaa na kichola chola hapo nyumbani?
Chola chola wapi?
Wewe si utulie.
So nakumbuka siku ile hapo nilivyokaa nje nikaa na kichola kile kiatu.
Yaani huyo jamaa huyo. Yaani kwanza, yaani
Sasa kuna mtu hapa nimekutana naye akawa
Mtu wapi?
tulia basi.
anasema kiatu eti cha kwake kwamba haya manilika chola chola yeye anasema kiatu ni cha kwake.
Mama anasemaje? Mwambie mpe mama ongea naye.
Hamna, mimi niko hapa nipo Kisutu hapa mara moja. Alafu anasema kwamba yeye ndo kakichora chola.
Mpe mama ongea naye.
Ngoja ongea naye mara moja huyo hapa. Ongea naye huyo hapa.
Wewe njoo basi ongea na mama.
Mwizi nani?
Wewe ongea naye mama yake sasa.
Niongee naye nini?
Ongea naye sasa.
Niongee naye nini? Niongee naye nini? Sitaki.
Kiatu cha kwangu.
Kaondoka. Wewe muite huyo.
Fair, ni tayari. Sio.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Wewe ukimwona kijana ambaye anaaso, anapambana, anafanya biashara zake, ana
Nafurahi sana. Nafurahi sana. Sana sana nafurahi.
Mzee Shon.
Marhaba, jambo.
Nawaje mzee?
Bwana poa vipi?
Fresh mwana.
Safi.
Mzee nilikuwa nauza suruali hapa, nauza nguo.
Kwa mimi bwana hapa sasa hivi mwanangu mambo yenyewe make ndio kuja yani yako ovyo kidogo.
Na? Mzee nisaidie kijana wako.
Kweli yani.
Tunapambana tu Eh?
Kwani shilingi ngapi?
Hii 3,000 tu mzee.
3,000.
Suruali moja 3,000 zimebaki hizi tu bro.
Sawa sawa.
Mzee nisaidie bro, sisi vijana kama sisi tunaopambana tusije tukaiba mtaani tukawa
Basi hapo basi unasikia
Haimwenei bwana mzee na kuenea kweli.
uwezi.
Ah, hii inanienea tu bana, hesabu tu.
Inamwenea kabisa hii, tukiipunguza hii hapa fresh kabisa mzee.
Sasa mpaka akapunguze tena.
Hesabu bana.
Mimi na fundi wangu anampunguzia fresh kabisa, yani inakuwa noma noma.
Basi hapa tunaomba bibi tuje tuombe Mungu katika kama siku nyingine hivi tena nini.
Ndio.
Mimi hapa ngoja hata niwaiwai kwenye mishemishe zingine.
Mzee.
Haina noma mzee.
Mzee, nguo hizi.
Au vipi? Mimi sasa hivi hapa unajua vipi ujue ndo niko kwenye mishemishe, umenielewa?
Mzee, najua uko kwenye mishemishe.
Unaona ya kufanya michakato ya hivi baadaye.
Ndio mzee, najua kwenye mishemishe mzee.
Sasa
Na mimi nisaidie.
Ameshasema kwamba atanunua.
Sasa usimkazie mzee wewe. Kwani umeona unamwekea maneno mzee mdomoni?
Umesikia siku nyingine bwana. Sikia, hela sina.
3,000 tu mzee wangu.
Umesikia hela sina.
Buku 3 tu. Bure haiwezekani bro, mimi nahangaika napambana.
3,000 bwana hapa sina. Basi hapa ndo nilivyo.
Sasa naye si ana naye anaenda kupambana.
Sasa umejuaje ameongea?
Sasa hapa angalia, umesikia?
Mbona unamwekea maneno wewe bro?
Oya. Oya, nisikilize, umesikia?
Mbona unamwekea maneno mdomoni?
Umesikia nikwambie?
Ah.
Mimi bana hapa jua nimeipenda.
Na mzee.
Ila sasa hapa tena siku nyingine. Kwa sababu hii sasa hapa sasa sikiliza, umesikia?
Ah, mzee hiyo swali yako. Kwa hiyo mzee suruali ya kwako.
Angalia bana hapa mjini, umenielewa? Kwa mimi sitoka huko huko yani na michakato yani kibao.
Naelewa mzee.
Mpe huyo hapa huko. Umenielewa? Angalia mimi hapa sasa ngoja nije ndio kwa kwenye michakato. Au vipi?
Pamoja.
Poa poa.
Fresh suruali 3,000 tu mzee.
3 mimi sina hela.
Unea. Mzee umeenda wapi sasa mzee? 3,000 hicho ni suruali.
Ana bwana amesema.
Sasa wewe unamwekea maneno mteja mzee. Mbona unamwekea maneno?
Mwamba si huyu hapa muuzie.
Mwamba una 3,000 mwanangu nikupe suruali.
3,000 sina, ushanifahamu.
Sasa anamuuziaje mtu ana 3,000?
Wewe una shilingi ngapi kwa?
Hapa mfukoni mimi na 200 tu.
Mpe 200 hiyo. Chukua kwa 200.
Poa bro.
Nikupe 200.
Fresh bro. Ngoja nipambane.
Sasa upambana vipi na mimi nikwambia na 200 ndugu yako?
Sasa si huyu hapa amekula kodi kabisa, ametoka Wasafi ana hela.
Sawa wewe basi mshikaji nilipie basi 200. Nipie 3,000.
Wewe mpe 200, ongea naye 200. Biashara si maelewano. Ongea naye hiyo hiyo.
Yeah. Pesa 100.
Wacha hata kule kule. Cheki kwa kule. Goli lake silipo kule. Goli lake lipo, wewe mfuate huko huko 200 hiyo. Wamekuja kupigwa unajua.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Washikaji wote ambao wana talent kupitia Wasafi TV.
Ehe.
Waambie chochote
Kikubwa tu ni kwamba waendelee kusimama hivyo
Bro. Bro.
ili
Bro, bro.
ili wafikie mandoto zao.
Samahani bro.
wafikie katika ndoto ambazo ni za kwao.
Samahani bro, inakuwaje?
Vipi kaka?
Shwari bro, inakuwaje?
Kama kawa.
Shwari bro.
Naona sana eh?
Nimefurahi sana kuona bro.
Umependeza mwanangu.
Nashukuru sana bro.
Safi.
Yeah.
Ehe, tumalize hapa.
Ndio. Ndio
Bro, samahani nilikuwa nasema mimi na kipaji. Mimi na kipaji.
Wameanza tena.
ameanza kujitokeza tena.
Serious kweli na kipaji bro. Nilikuwa naomba mnisaidie mimi naimba bro.
Hebu msikilize.
Mimi naamini kwamba mkinipa
Mwache.
nafasi kweli serious mimi natoboa kabisa. Kama nyinyi media ya Wasafi, mimi ninaimba bro.
Unafanya nini? Unaimba una
Kama wewe hapa naona si ndo meneja wako, nilikuwa naomba mnisaidie bro.
au ni namuoji?
Mimi ni mpita njia tu naojiwa tu.
Lakini mimi naona kabisa unafaa kuwa meneja wangu, si ndio kabisa bro?
Sina uwezo huo.
Ukinipa
Njoo, sogea kwa hapa.
Hata kama
nafasi bro mimi.
Hebu onyesha.
Ukinipa nafasi kweli, eh?
Onyesha kidogo tusikie. Hebu imba.
Nionyeshe kipaji? Okay.
Hebu ona tuone kama kuna kitu.
Okay. Nashukuru sana bro kwa kunisikiza.
Sawa.
Yeah. Oh darling, nakupenda. Nipe mapenzi mimi, nitakulinda. Usiniache na simanzi. Nitaumia. Usinitese kimahaba, nitalia baby. Yeah.
Hebu subiri hapo kwanza.
No?
Tulia kwa hapo kwanza.
No?
Sogea kwa hapo kwanza.
Hapa. Sawa.
Mara moja tu. Kuna jambo hapo.
ne?
Kwa unavyoona.
Kwa binafsi hata kama mimi sio mwimbaji sijaona bado.
Kuna kitu.
Hamna kitu.
Kwa inabidi afanyaje tena?
Kaze kamba tu. Katafuta issue nyingine.
Njoo.
Na?
Binafsi mimi sijaona sana.
Na kipaji kingine bro.
Ni hicho tu. Kwa sababu mimi binafsi kwa kweli sina jinsi ya kusaidia kwa chochote kile.
Ndio maana nasemaje bro, mambo mengi.
Sasa mimi hata ukinionyesha ina maana mimi msaada sina sasa.
Nataka nikuoneshe kingine. Nataka nikuoneshe kingine kingine ambacho unaweza ukaona ni kitu fulani cha pekee sana.
Unaweza kumpa nafasi.
Nipe nafasi bro. Nipe nafasi bro. Nipe nafasi kweli. Ni mara moja dakika moja tunakuonesha.
Unampa nafasi tu.
Nataka nione bro, naomba nionyeshe my
Sasa mimi bro unajua
Unajua mimi nawahi sehemu.
talent. Naomba nionyeshe kipaji changu. Najua unawahi sehemu.
Nawahi sehemu, nawahi ofisini.
Lakini mimi pia nilikuwa natamani ni naelewa.
Mimi nimeshakiona hicho cha pili, nimeshakiona. Sawa, sasa mimi nikimbie bwana.
bwana mimi kuacha. Hamna bwana, kama ushamwambia kama ni muelewa ataelewa.
Ipo siku bro.
Poa. Nashukuru sana.
Asante sana brother.
Poa poa.
Poa poa.
Bro, unanikasha tamaa.
Sanya. Motown Sanya.
Leo unamjua kwani wewe?
Simjui.
Sasa kumbe una Mosa unajifanya kama unamjua mwana.
Sasa kama mahojiano mimi inahusu nini?
Wewe jamaa rafiki yangu sita.
Kama ni mahojiano mimi inanihusu nini? Mimi nimepita tu nataka niongee. Nionekane kwenye TV.
Sasa unataka kuonekana kwa TV, tunaona jao rafiki yangu. Anataka kuonekana kwa TV sio kukoje.
Ongea naye. Mchane.
Mimi simjui.
Sasa kama unijui mimi mwenyewe sikuelewi.
Okay.
Mimi mwenyewe sikujui.
Kula tano basi.
Sitaki tano yako yani. Nimeamua tu sitaki tano yako.
Sasa wewe sepa basi.
Rafiki yangu huyu jamaa kashazingua bwana.
Njoo tumalizie.
Nimezingua nini bro?
Tuwashauri tu.
Nimezingua nini? Niambie nimezingua nini?
Ushauri vijana
Unavaaje shati na suruali mchana wewe? Shati suruali mchana.
Hapana, achana naye yule. Hivyo hivyo jao ndio.
Tumalizie.
Mchana no, mchana. Haitaki ufanye hivyo. Unajua kuna mtu mwingine kama mimi hapa, mimi unajua kama mimi hapa. Yaani hapa mimi hapa ni afisa. Kwa hiyo mtu anavyokuwa anavyofanya yule pale anakuwa anazingua.
Achana naye. Njoo njoo. Njoo tumalize.
Vinakuwa sio.
Achana naye. Kwa hiyo vijana wanapagawa wakionaga kamera. Wanaona anajisahau. Bwana we, achana naye, nipe tano mwanangu. Shukrani sana kwa time yako bro. Oji au sio? Haina kuere babangu. Kijana tu yani kweli unapiga mazoezi sana.
Hapana. Mi bado babu bwana. Babu, sio kijana, babu. Mi ni babu.
Sema sasa yani ni babu sawa unavyosema miaka 60, ila miaka 60 uendani nayo.
Kwa nini?
Unaonekana bado kijana.
Bado kijana? Unaweza kupiga push up nyingi sana.
Unapiga push up?
Napiga push up.
Tupige nini?
Hatuwezi tukapiga.
Push up sio.
10.
10 sio. Twenzetu.
Mwanzo kwa pamoja.
Twenzetu.
Sawa.
Twenzetu.
Twende.
Twenzetu mzee.
Twende.
Pumzi kisoda. Twenzetu. Hii hapo. Mkono. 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 Fike mahali.
Twende.
Hivi.
It's the kids, baby. 'Cause I'm living my life, yeah. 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 No, no, no. Tukishapiga pafu, tupokei kanseli, hatupokei kanseli.
28, 29, 30, 31. Babu akushinda.
Usione sifa. Usione sifa. Nini?
Mpe babu 1000.
Tuendelee hiyo hapo kipindi ujue.
Katisha. Katisha kwa sababu vijana wanajifanya wenyewe ndio vile, lakini wazee wamo.
Mimi nimemuonea huruma mzee.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Nasikiaga tu kipindi chake Motown Sanya Sijawahi kumuona.
Unakuaje? Noma. Poa sana.
Poa. Mwanangu mimi.
Nakuaje?
Bwana vipi baba?
Noma hapo.
Bwana mzigo huu hapo na hela tu tuwaungie wana.
Uko wapi?
Shilingi 15.
Hii hapa?
Da. Shona mwenyewe nimekaa Kinyamwezi Street sasa hivi.
Wanauza shilingi ngapi?
15 wa kwetu.
15?
Yeah.
Sasa mimi mwanangu mimi 5000.
5000. 5000 jao mwanangu. Hiyo hela ilipi ndugu yetu?
Yaani pesa lakini haina maslahi bosi wetu.
Hiyo hela yako ilipi ndugu yetu? Yaani kwa kazi hiyo hela ilipi kweli?
Basi fanya hivi mwanangu. Nikopeshe.
Ndugu yangu mimi sikufahamu ndugu yangu. Unakaa wapi, unaishi wapi na kukupisha vipi mzigo wangu?
Nikopeshe.
Tumekutana kama hapa.
Nakupa namba yangu ya simu.
Namba kwa simu? Una imani kweli?
Na imani kweli.
Hela yangu unanitumia lini?
Leo nikifika magetoni.
Magetoni saa ngapi?
10 tu mwanangu.
Hii hapa tu. Oa, nitajie namba.
Tumie serious kweli?
Tutumie 10.
Unamjua?
Bwana wewe, Watanzania wengi watu tunapendana. Kama ana imani kwamba hela atatuma bwana, mimi namwachia tuma hela.
Mwanangu, hiyo imani mwanangu nimeikubali.
Umeelewa?
Yaani mwanangu nimeikubali, nimekukubali wewe ni G.
Wewe tumie hela yangu.
Noma mwanangu. Basi nikifika magetoni au sio?
Ah, poa. Ila tuma yote tu 15,000.
Baridi mwanangu.
Chukua namba Kisangura. Tupe namba.
07 mwanangu. 12. Baridi mwanangu.
Fresh manake.
Oji
Yapo yapo.
Tunatembea ndugu zetu.
Kweli baba. Pamoja nipigie basi.
Basi Basi fresh.
Hello.
Ujue ni
Mimi nakubali. Hamna noma. Oya, mnataka mniue nini?
Mwambie njoo mara moja.
Oya, njoo mara moja, ngoja njoo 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 njoo. Njoeni mwanangu. Ah, na kuniua nini? Ah, mwanangu, mbona kama umekubali kirahisi sana mwanangu hivi? Mbona wewe unataka kunifanya nini?
Hamna, wewe mwanangu sielewa.
Hamna mwanangu, yaani sio kirahisi hivyo mwanangu. Unataka kunifanya nini mwanangu?
Mimi nimekuamini.
Ndio umeniamini lakini mimi
Umesema unataka shughuli kwa 25. 5,000 unayo kesho. Ila nikukopeshe. Nipe namba yangu ya simu, namba nimekupa.
Sasa mwanangu, yani sasa sio kirahisi. Ndio, sio kirahisi hivyo.
5,000 yako mimi sitaki. Namba yangu nimekupa. Wewe kutoka nyumbani wewe tumia langu wote.
Ah, yani hiyo mwanangu, yani hiyo mimi naogopa kwa sababu yani umenipaje kirahisi hivyo? Yani unanipaje kirahisi? Ah bro, mimi chukua shughuli yako, hamna mwanangu. Fresh, mimi niheshimu lakini sio kirahisi hivyo. Ungenikatalia wewe umekubali mapema eti
Wanangu mtanicheki mwanangu, nazitaka hizo. Hatuwezi tukafeli, au sio?
Motown Sanya. Motown Sanya.
Wewe ukiwa chini mwenzako anakuwa juu.
Useme tu kaka, tusogee kwenye biashara yako. Sogee kwa hapa mwanangu. Waambie chochote basi washikaji wote ambao wanatafuta maisha. Mfanya biashara simtaki. Oa baba vipi? Oza. Nakwaje? Shwari.
Fresh unaona.
Unaweza kuongea nao?
Ah, simuelewi eti. Sikuelewi. Ah, ongea na huyu labda mnaweza mkaelewana. Mimi na yeye hatuelewani.
Jaribu kuongea.
Mimi mtoto sina. Mimi bado sijazaa, yani mtoto mdogo mimi hapana. Ah, huyu malizana naye wewe mjomba huyo.
Unataka kuniachia. Asikia wewe mwake.
Huyu anatengeneza show. Huyu basi simuelewi.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Wema lakini
Fresh mama. Vipi mwana?
Bomba.
Nilikuwa nataka kama mna 10,000 hapa msaidie 3,000 mwanangu nikae.
Yala.
3,000.
Utaongea na kameramani pa, ongea na kameramani.
Nawaje bro? Fresh mwana.
Yaani siko vizuri, nisamee.
Mbona kama una hela mwana?
Yaani sina kitu ila nisamee.
Sasa mwanangu unajua na Wasafi kama hivi alafu unasema una hela mwanangu, nisaidie pia.
Ungeona nilivyokuwa na unaona nilichokuwa nakwambia? Sasa angalia ili.
Wakati mwingine mwanangu tutatukuta tuko vizuri. Wakati mwingine Tusameane kwa leo.
Kweli? Kweli bro, nanyima bro.
Siwezi nikakunyima hela. Siko vizuri.
Au kwa sababu nimevaa hivi
Mimi mwenyewe siwezi nikakunyima hela mimi.
Next time mwanangu, au sio? Sasa ukisema hivyo ni kama unaona, yani kama anaonyesha kama tumekataa hivi.
Hamna haya maisha. Sawa bro. Haya maisha.
Bwana tumalizie hapa.
Bro, haya maisha.
Mwambie chochote washikaji.
Leo nimekutana na Wasafi TV, nashukuru sana. Mungu awabariki.
Bro.
Bwana shukrani sana.
Saidia 3,000.
Oji mwanangu. Sasa sema hana mfano.
Bro, nenda wapi sasa mpe 3,000?
Mimi ndio maana nilikuwa nakukimbia muda
Bro. Ifike mahali watu waelewe kwamba Joe Master alikuwa kwenye Hivi Ni Kweli ya Mo Tanzania. Hivi ni kweli. Ndio tunamaliza kipindi. Hivi wewe ifike mahali watu usijikaushe.
Sasa tunaimalizaje huku tunatumia Airtel Super 4G.
Yeah, Airtel Super 4G afu pia umevalishwa na Joburg Classic Wear and Chini hapo ni Abi Shoes.
Joburg Classic.
Watu wanatakiwa waelewe. Baba.
Huyu hapo.
Wewe inakuwaje wanangu? Fresh. Noma hapo. Sasa ndugu yangu mchana jua kali unavaaje sweta?
Nakuaje?
Hii ni ya chuga hii.
Ah bana. Sweta ya kitambaa.
Ah, unajua kwa nini?
Eh.
Nimetoka penye baridi. Kwa ndo nimeshuka kwenye usafiri.
Ah, mna bana. Wewe mwanangu katoka nyumbani kwenu ukasema kwamba nikitoka hapa nikila sweta na suruali ya kitambaa nitawaka.
Eh, ndio hivyo, ndio hivyo.
Kama ukajua sasa mademu watakuelewa.
Niambie.
Ukavaa na naniliki shanga cha njano nini hapo. Kwamba ukamia sasa utapendeza. Na wewe kwenye akili yako unaona kama umependeza.
Sahihi. Sahihi.
Kweli?
Lakini umependeza au sio?
Unaona kama umependeza?
Ah, nimetokelezea.
Ah, hamna, hujapendeza kaka. Hujapendeza serious.
Ah, shukrani.
Bwana poa mwanangu.
Poa mwanangu. Sasa hujapendeza, nikwambia tu kweli. Hujapendeza. Unavaa je na libegi kubwa hivyo?
Muone babu. Utakuja kupigwa.
Motown Sanya. Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao. Lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.